Bwana shemeji, una maana na wewe umeridhika na hiki kitu unachokifanya?
Napenda kweli. Napenda na enjoy nibusu. Nipende.
Yaani umeridhika kabisa?
Shem, wewe usiwe na wasiwasi. Kama wewe humsaidii mkeo ni wewe. Lakini mie namsaidia mke wangu. Na sio dhambi kwenye dini wala kwenye sheria. Na hii tuache ujana dume wa Kiswahili kwamba mwanamke yeye aje hapa nyumbani kama punda awe anafanya kazi zote afanye yeye. Huo ni ushamba. Sasa hivi ni zama mpya, tuache zama za ulimbo na ulindi, tuingie katika zama za kisasa. Mwanamke ni nguzo katika familia.
Ah. Basi sawa bwana shemeji, siku nyingine bwana.
Ndio sawa, naenda kadisie wenzio kwamba umenikuta nafagia katika uwanja wangu.
Ila bwana shemeji, angalia bwana, usije ukaitwa bushoke.
Wamekosa nini? Matatizo yako wapi? Wewe ni kipofu wewe. Jini, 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 jini.
Uwe kinyonga maridadi na mwendo wake wa kusinzia, we kambiwa twende we loda imemwingia we. Kinyonga maridadi na mwendo wake wa kusinzia, we kambiwa twende we loda imemwingia. Karibu. Una shida gani ilokuleta hapa?
Asante ndugu mganga. Mimi nimekuja hapa, naomba unisaidie dawa.
Dawa ya aina gani unataka kusaidiwa wewe?
Naomba unisaidie dawa ili katika harakati zangu ninazofanya isiweze kuonekana na watu au kiumbe yoyote.
Ili watu wasije kukuona kwenye harakati zako. Harakati gani hizo unazozifanya wewe mpaka usionekane?
Unajua mganga, sasa vijana. Kwa hiyo tunapofanya harakati kuna harakati nyingi. Hata harakati za mikono yetu mirefu mirefu hapa na pale.
Kijana, unamaanisha mkono mrefu wewe ni mwizi, si ndio?
Ndio.
Ehe, bwana nimekuona kuinua mtaa kuchukua bwana za watu. Haya shoga yangu wewe, kipi kilichokuwasha kutoka kwa bwana wako kuja kumfuata bwana wako sasa nini kwanza?
We dada, uje taratibu, sijui naelewa.
Yes.
Bwana wako sikumfuata. Kaja kwangu tamaa zake mwenyewe, alafu sichokijua. Mwanaume yeyote yule atakayepita kwenye laini yangu napita naye. Sijui unaelewa pande hicho.
Kwa sababu kwanza unaonekana mtu mwenyewe maraga ya Mbeya ndo maana. Maji mara moja. Ukitestiwa tu twende, ukitestiwa tu twende.
Yaani bwana wako kama bwana wangu, bwana wangu mimi ni bwana wangu tu. Upo?
Aha. Unajikuta mjanja sana au sio?
Sasa nikuombe kitu kimoja. Hapa kwangu hakuna dawa za kujificha ficha wala usionekane. Hapa kwangu hakuna dawa za kujificha ficha wala usionekane. Kwa hiyo nikuombe kitu kimoja. Kama una tatizo hilo la kutaka dawa, sijui usionekane, hapa kwangu dawa hiyo hakuna. Nikuombe tu wewe nenda. Naomba unyanyuke uende na safari zako. Tumeelewana? Haya, naomba uinuke haraka sana. Changamka bwana wewe.
Kichwani mwazipo eh? Endelea na mwenendo wako hivyo hivyo. Siku yako hiyo leo nakwambia kiustaarabu, kitakachokukuta kipo kichwani kwangu. Ushaelewa eh?
Wewe usijifanye kama umevuruga, mimi nimevuruga zaidi yako. Dawa za kunywa nishanywa, dawa za kuoga nishakunywa. Sijui unaelewa kipande hicho.
Eti nimevurugwa, nimevurugwa. Samahani dada, na kuheshimu. Upo eh? Na wewe jiheshimu. Onyo. Baki na bwana wako, bwanangu niachie. Upo? Sina maneno mengi ya
Kabla kuongea mimi jiangalie kwanza. Tunaendana au? Sembamba.
Wamekosa nini? Matatizo yako wapi? Wewe ni kipofu wewe. Jini, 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 jini. Wa kipofu. Jini, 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 jini.
Mke wangu,
Mume niambie.
nina wazo ambalo naona kabisa litaleta manufaa katika familia yetu, kwa sababu sasa hivi mimi najiona kabisa huku bara sina ndugu. Ndugu wangu ni wewe. Walivyonitapeli pale feli wakachukua samaki wangu, sina ndugu mwingine kabisa. Kwa hiyo baya lolote likinikuta ni wewe, zuri ni wewe. Nina wazo kidogo hapa. Kwa nini Tusilime pamoja kwa sababu tumeshare mpaka. Kipindi hiki lile kukodisha greda la kulimia katapira likiingia shambani kwako, tukidanganya kwamba shamba hili moja na tulimisha vizuri.
Ni wazo zuri mume wangu. Hata hivyo kaka kwa saizi hana pesa. Kwa hiyo hilo wazo sio baya, ndio maana nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu. Kwa hiyo mimi naomba tutoke twende tukamshirikishe,
Nimekuja kujulia hali babu yangu, unaendeleaje?
Nashukuru, si jambo kidogo. Jambo namshukuru bwana mganga saidia tia madawa na wengine kidogo bado ya kumaliza maliza. Nashukuru.
Sawa, kama unaendelea vizuri nami nashukuru pia. Kwa hiyo lini utarudi nyumbani?
Baada nikishamaliza kuna dawa kidogo za mvuke mvuke kidogo za kujinamia. Siku mbili hizi zinarudi nini mjukuu wangu.
Sawa babu.
tumwambie tu kwamba tumepata wazo moja mbili tatu, tuwe kitu kimoja. Shida ikinipata mie, kakako anateseka. Shida ikikupata wewe, kakako anateseka vile vile. Kwa nini tusilime pamoja tukaweka sera ya ujamaa sasa, tuka tunalima pamoja? Na mimi kwa sababu nina gubu, asubuhi yule naye mwili anauendekeza, asubuhi naenda kumgongea, natoka naye naenda naye shamba, lazima na yeye atapata mazao. Watu wanamcheka na shamba kubwa, lakini kulima mvivu.
Basi mimi siwezi kukupinga, wewe ndo mwanaume na umeamua.
Na kipindi hiki mke wangu ufuta umekubali kweli, yani sijui kwa nini. Yaani kila tunavolima lakini zao la ufuta limeshika hatamu. Ila ukiwakuta vijana wanasema mafuta wana kazi nayo nyingi, si ndio sababu ya ufuta kufanya vizuri sokoni.
Umeanza tena.
Ah, watoto wahuni huko da. Ufuta huu wanaotumia kwenye shughuli zao binafsi, mambo ya massage hayo. Nitakuchukua mke wangu nikupeleke Dar es Salaam ukafanyiwe massage. Hatari hiyo nzuri, utapenda.
Haya mume wangu, mimi sina cha kusema. Kwa hiyo tunaenda.
Tunaenda, jiandae tuondoke, hakuna cha kujiandaa, funga milango tuondoke.
Jini, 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 jini. We kipofu.
Sasa utaki vipi?
Kwa siku mimi nakwambia Fatuma, mimi habari za kunishawishi kuniangalia nyumbani kama mtoto mdogo, mimi sitaki mwenzio.
Sasa usichotaka hapo kitu gani?
Wewe utasema babu yako hayupo, lakini kila siku mimi nikija hivyo hivyo tu. Ah, hivi babu yako hayupo ndio hivyo akiwepo.
Kazi yako wewe uliziki.
Sasa siliziki bwana, mimi nakupenda. Wewe labda ushapata mpenzi mwingine Fatuma.
Hamna.
Nimeshachoka bwana.
Unajua mwenyewe sitamani uondoke.
Sasa kama unatamani ndio ondoke basi turudi ndani.
Ila unatakiwa uondoke sasa hivi.
Ah. Ndio unanikela hapo kabla turudi ndani bwana Fatuma bwana.
Hamna bwana.
Nishakwambia Fatuma, sasa Fatuma ndio hivyo jamani da. Fatuma.
Babu nisamehe.
Tukusamee nini kwa uchafuzi wako au tena ulikuwa unanifanyia mimi naumwa. Eh bwana, kumbe unafanya uchafuzi wako ndio. Babako na mama angekuwa hapa, tena unavyofanya hivyo kweli angekubali babako? Ulikuwa unanikanyagia mimi nife haraka sana hivyo. Fatuma, ushakuwa unajisikiaje? Starehe zote zilifanya mpaka mimi tena ujihofie sana. Sio kizuri. Kuninyanyasa mimi mjukuu wa babu yako unakufanya kazi za zina. Fatuma, sina thamani mwenzio babu yako, hata nikitembea nende barabarani nikakupiga ndani. Sina thamani kwa sababu yako.
Fumbua macho tazame mbara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie kuhukumiwa duniani. Hiki kiume cha ajabu kinatesa vibaya. Kuna watu wanapoteza roho zao, kuna watu wanavunjwa mioyo yao, kuna watu wanapata matatizo tatizo kwenye maisha yao. Wamekosa nini? Matatizo yako wapi? Waje ni kipofu wewe. Jini, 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 jini. We kipofu. Jini, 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 jini. Acha kutesa watu. Jini, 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 jini. Jini, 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 jini. Kipofu. Jini, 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 jini. Acha kutesa watu. Jini, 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 jini. We kipofu.